Kwa hivi sasa Moses yuko tayari kabisa kutoka mitandaoni. Kuna nini? Moses, habari za asubuhi?
Salama kabisa, habari za asubuhi Bwana Jamaly Hashim.
Pamekucha, pako vizuri kabisa.
Naam.
Jiji la Dar es Salaam naona hali ni shwari, tunaelekea msimu wa baridi sasa.
Na kama alivyotoka kutuambia Kakuru, msimu Mbeya tayari msimu wa baridi umeshaanza.
Mbeya tayari msimu umeshaanza, ndio.
Naam.
Haya, kwenye mitandao tuna nini asubuhi hii?
Kubwa tulilonalo na tunaloliangazia kwa upana wake ni swala zima la COVID-19.
Sawa sawa.
Maambukizo bado yanaendelea katika baadhi ya nchi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini nchi kadhaa inaonekana maambukizo ni kama yanaongezeka sana, ama tuseme watu kadri wanavyopimwa watu wapya wengi wanapatikana kuwa na maambukizi. Utaona hapa nchi ya Kenya siku ya jana Jumapili watu 57 walikutwa na maambukizo ya COVID-19. Hii imekuwa ni idadi kubwa zaidi kukutwa kwa siku moja.
Moja.
Watu 57 ndani ya siku moja kupatikana na ugonjwa wa COVID-19.
Sasa.
Watu hao walikutwa baada ya kupimwa watu 2198.
Ndio.
Kwa hiyo watu 57 kati yao wakakutwa na maambukizo ya COVID-19. Hii imepelekea nchi ya Kenya kuwa na idadi ya jumla ya wagonjwa wenye COVID-19 kufikia 887. Kwa ina maana kabla ya jana walikuwa wako watu chini ya 800 na hiyo 80.
Sawa sawa.
Sasa hali ikiwa hivyo nchini Kenya, kama unavyoona kwamba maambukizi yameshoot watu 57 kwa siku, lakini Afrika Kusini na kwenyewe bado hali si nzuri.
Sawa sawa.
Hali si nzuri kwa sababu jana peke yake zaidi ya watu 1160 wamekutwa na COVID-19.
Oh.
Hiyo ni siku moja tu maambukizo zaidi ya 1000 yamepatikana nchini Afrika Kusini.
Yeah.
Na hiyo imepelekea sasa idadi ya jumla ya wagonjwa wa COVID-19 nchini Afrika Kusini kufikia 15,515.
Sawa sawa.
Lakini wakati huo huo vifo vitatu vimetokea jana nchini Afrika Kusini na kupelekea idadi ya watu waliokufa kufikia 264 pale nchini Afrika Kusini.
Sawa sawa.
Mgawanyo wa namna ambavyo maambukizo yalivyo nchini Afrika Kusini ni kama unavyoonekana katika ramani hiyo ya hiyo nchi husika.
Hali ilivyo.
Wakati eneo la Western Cape likiongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya wagonjwa. Hii ni zaidi ya 50% ya wagonjwa wote, kwa sababu Western Cape ina watu 9294 wenye maambukizi ya COVID-19. Sasa hii ni zaidi ya 50%, inakwenda kwenye 60 mpaka 65. Kwa hiyo hali iko hivyo, lakini ni jambo la kujiuliza sana katika maana ya kwamba kwa nini hali inakuwa hivi. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo wataalamu wa afya, wataalamu wa biashara, wataalamu wa masuala mazima ya mwingiliano wa baina ya watu wanapaswa kuyafanyia kazi kuweza kusaidia.
Sawa sawa.
Na Jamali, utakumbuka Afrika Kusini ilipata wataalamu kutoka nchini
Ndio. Cuba.
Cuba. Walikuwa zaidi ya 200.
Wamesaidia nini?
Walikwenda kusaidia, lakini bado tunaendelea kuona kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo ni swala la
Lakini huenda wamesaidia kupunguza, ingekuwa mbaya zaidi.
ni kweli. Yani tunaendelea kuamini kwamba wanafanya jitihada kubwa na kwa kiasi kikubwa wamesaidia kuidhibiti hiyo hali, ingawa bado jitihada ambazo wao wanazifanya pamoja na zile ambazo zinaendelea kufanywa na madaktari wa ndani hazijaweza kudhibiti hii hali, kuiondoa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tunawapongeza kwa jitihada wanazozifanya na pia tunawahimiza waendelee kuongeza jitihada zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hali ilivyo barani Afrika kwa ujumla wake mpaka kufikia tarehe 17 kwa mujibu wa Africa CDC, Afrika ilikuwa ina jumla ya maambukizo 81,307 mpaka kufikia tarehe 17.
Ndio.
Wakati huo huo vifo vikiwa 2704 na watu 31,078 wakiwa wamepona. Sasa kwa takwimu hizi na ukitazama takwimu za Afrika Kusini, manake ni kwamba hiyo idadi tayari itakuwa imeongezeka, isipokuwa tu watu wa Umoja wa Afrika bado hawaja update, hawajaweka taarifa mpya kuhusiana na maambukizo ya COVID-19 barani Afrika.
Bado sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu waamini kwamba, waelewe, si tu kuamini, waelewe kwamba Afrika maambukizo sasa yako zaidi ya 82,000. Kwa sababu Afrika Kusini peke yake siku ya jana imekuwa na watu zaidi ya 1,100 wenye maambukizo.
Imeongeza. Sawa sawa.
Wakati huo nchi ya Kenya imepata watu wapya 57.
Sawa sawa.
Jamali, tukiachana na Afrika hali ilivyo, tumetazama nchi ya Kenya, tumetazama Nchi ya Afrika Kusini ambayo kimsingi ndiyo inayoongoza kwa maambukizo barani Afrika.
Ndio.
Tumetazama pia hali ilivyo katika bara la Afrika. Sasa tuiangazie dunia nzima hali ikoje.
Sawa.
Kupitia katika ukurasa wa shirika la utangazaji la Reuters, wenyewe wana taarifa kwamba mpaka hivi sasa watu 4,713,710, pengine ni zaidi ya hao. Unaona kuna alama ya kujumlisha hapo. Hii ikimaanisha kwamba kuna watu wengine ambao huenda tayari wana maambukizo lakini hawajaingia katika kumbukumbu rasmi. Sasa hawa watu tayari wametajwa kuwa na maambukizo ya COVID-19. Lakini katika watu hao watu 312,780 pengine na zaidi kidogo wamefariki dunia kutokana na COVID-19 duniani kote. Watu 88,705 ama na zaidi kidogo wamefariki kutoka nchini Marekani. Jamaly, utaona tena yale makadirio ya Rais Donald Trump.
Donald Trump. Yeah.
Alisema baina ya watu 80,000 mpaka 90.
Yeah.
Sasa wameshafika 88,700 pengine na zaidi. Hii tafsiri yake ni kwamba kama kutatokea vifo vingine kwa uchache tu siku mbili hizi, tayari hiyo namba ya 90,000 itafikiwa.
Itakuwa imefika. Sawa sawa.
Lakini wakati huo huo katika nchi ya Uingereza na wenyewe sasa unajua ndio imeshika hatamu katika bara la Ulaya. Ndio nchi ambayo inaongoza sasa kwa maambukizo makubwa pamoja na vifo barani Ulaya. Wenyewe watu 34,635 pengine na zaidi kidogo wamefariki kule nchini Uingereza.
Kwa hiyo ni Marekani, Uingereza, Urusi na sasa imeingia nchi ya Brazil.
Naam. Naam. Naam.
Brazil imekuwa nchi ya nne. Kwa hiyo katika zile nchi tano ambazo zinaongoza kwa maambukizi.
Naam, katika zile naam. Kabisa.
Kwa hiyo Ufaransa na Hispania nao zenyewe zinaanza kutolewa.
Zinaanza kutolewa sasa taratibu.
Sawa sawa.
Na hii pia ni jambo la kulitazama Jamaly, kwa sababu linatoa tena mtazamo mwingine. Tulianza na China, ilikuwa juu ikawa na watu wengi.
Juu. Ndio.
China taratibu ikaja ikapitwa, wakati fulani zikaingia nchi za Ujerumani, ikaingia Hispania, ikawepo Italy, zikashika kasi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa na zenyewe unaona zinaondolewa katika zile nchi zenye maambukizo makubwa zaidi.
Sawa sawa.
Imekuja Marekani, sasa hivi ndio inaongoza dunia nzima. Tunaona umetaja Brazil, ni nchi ambazo zinakwenda kwa kasi sana. Nchi ya Uingereza pia pengine haikutarajiwa hali kufikia hivi, lakini sasa na yenyewe imeingia.
Kutarajia.
Kwa hiyo ninafikiri kwamba ni jambo ambalo linapaswa kutazamwa tena katika mtazamo mwingine. Pengine kuna sehemu fulani kuna kitu, kuna legalega.
Kuna legelege. Urusi vipi? Mbona Urusi haikuwa hivyo na watu walitazamia kwamba Urusi imeweza kujidhibiti mapema, lakini kwa hivi sasa nashangaa imeingia katika
Naam, naam, naam. Kwa hiyo haya yote ni masuala ya kujiuliza, kwa sababu ilipokuwa mwezi Machi Urusi haikutarajiwa kuwa na maambukizo makubwa kabisa, lakini hivi sasa imeingia katika nchi za juu zaidi ambazo kwa bahati mbaya sana maambukizo yanakuwa makubwa siku hadi siku.
kutarajiwa. Sawa sawa.
Sasa Jamaly, taarifa njema ni kwamba WHO ama shirika la afya la Umoja wa Mataifa hii leo linafanya mkutano wake wa kwanza kabisa tangu kuanzishwa wa kidijitali.
Sawa sawa.
Sasa leo na wenyewe watafanya mkutano, ni mkutano wa kawaida wa shirika la afya duniani ambao huwa unahusisha wanachama wote dunia nzima, lakini leo hii utafanyika kwa njia ya kidijitali. Maana yake kila mmoja atakuwa yuko kule aliko na watazungumza hivyo.
Ndio.
Kubwa ni nini? Ajenda kubwa kabisa inayokwenda kujadiliwa ni kuhusiana na COVID-19.
Sawa sawa.
Hakuna ajenda nyingine.
Hakuna
Lakini sasa kuna changamoto kidogo. Changamoto zilizopo ni zipi? Moja, mkutano huu kwa kawaida huwa unafanyika kwa wiki mbili. Siku 14 wajumbe wale wanakuwa katika jengo yale ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani wakifanya mkutano huu. Mjadala wake unakuwa mpana na hivi na vile. Lakini sasa hivi mkutano huu utafanyika kwa siku mbili tu.
umepunguza ile.
Umepunguzwa kwa siku takribani 12. Sasa zimebaki siku mbili pekee. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Maana yake ni kwamba hautarajii kuwa na mjadala mrefu.
Ajenda ni moja
Ajenda kubwa ni moja, kwa sababu ndicho kitu ambacho dunia inachokabiliana nacho kwa wakati huu.
moja. Labda ndio imesababisha ule muda wa wa mjadala wa unavyokuaga wa mkutano huu wa Shirika la Afya Duniani upungue, kwa sababu wana ajenda moja.
Naam. Naam. Pengine hiyo ni kwangu mimi pia ni asilimia kubwa sana, kwa sababu wanakwenda kujadili hicho kitu kimoja, pengine wanahitaji muda mfupi zaidi.
Pengine
Lakini bado kwa namna ambavyo tatizo la COVID-19 lilivyo kubwa mpaka kuwa ajenda pekee ama ajenda kubwa katika mkutano huo, lenyewe tu peke yake linaashiria kwamba lilikuwa linahitaji muda mpana wa kukaa kulitazama na kulitafakari.
sawa
Na tumetoka kuzungumza muda mfupi uliopita kwamba namna ambavyo mabadiliko ya hali ya maambukizo inavyokwenda, pengine palikuwa panahitajika mjadala mpana zaidi.
sawa sawa,
Sasa changamoto unaiona hiyo ya kwanza ni kwamba jambo hili litajadiliwa kwa siku mbili pekee. Ndani ya siku mbili, halafu mnajadiliana kwa kutumia mtandao.
mtandao.
Wakati fulani tukiwa katika mijadala, Jamali, unafahamu mtu anaweza akawa anazungumza pale pale, mwingine akawa amepata kitu kingine cha kuchangia ama cha kuongezea na akaomba kwa haraka kwamba naomba kidogo niongezee hapo kabla sijasahau.
Ndio ndio
Sasa inapokuwa katika mjadala kwenye mtandao kidogo kunakuwa kuna ugumu wa kiasi fulani wa kufanya hayo maingiliano ya hivyo, na kwa sababu pia ya muda, maana yake ni kwamba vitu vingi sana mnavichunga.
wa kufanya maingiliano. Sawa sawa
Yani tunasema ile michango ya mawazo haiwi tena mingi na haiwi pengine labda kwa maelezo mapana sana.
sawa sawa.
Kila mtu anapaswa kuzungumza mambo yake kwa ufupi sana.
Na huu mkutano unaanza leo.
Mkutano unafanyika siku ya leo na kesho, ni siku mbili tu, maanake ni leo na kesho.
Aha. Sawa sawa,
Na kwa kumalizia, Jamali, twende tukatazame katika ukurasa wa Sky Sports, shirika hili la utangazaji nchini Uingereza.
asante.
Wenyewe wana taarifa kwamba ligi kuu nchini Uingereza ama pale England, leo hii wanatarajia kufanya kikao baadaye hii leo.
Wana vikao ndio
Wanataka kufanya kikao pengine ni cha dharura na pengine huenda kikawa ni cha mwisho, lakini huenda kisiwe cha mwisho, itategemea.
ndio.
Lakini kwa wakati huu sasa ni cha dharura kuona kwamba je, Premier League irejee ama isirejee.
Wasiwasi ni kwamba kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wachezaji pamekuwa na maoni tofauti tofauti kwenye vilabu tofauti tofauti na wachezaji kwamba je, wengine wako tayari ligi hii kurejea kwa sababu wamemisi, wamekumbuka.
Naam. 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 Ni kweli
Wengine wanasema hapana, ngoja kwanza janga hili lipite ili tukirejea basi turejee katika hali nzuri.
lipite. Naam. Katika hali ya usalama zaidi.
Wakati huu ambapo England ni nchi, Uingereza, ambapo mwenyewe umesema hapo kwamba inaongoza bado kwa vifo, maambukizi na vifo.
Naam. Kwa vifo, maambukizo pamoja na vifo.
Kwa hivyo pamekuwepo na huo wasiwasi, lakini kikao cha leo huenda
Naam. Huenda kikaja na tunasema majibu sahihi.
na majibu sahihi ya sawa sawa.
Naam. Lakini wakati huo nikwambie Jamal kwamba ligi nyingine barani Ulaya zimeanza kurejea. Siku ya Jumamosi na Jumapili tumeshuhudia Bundesliga kutoka nchini Ujerumani.
Zimeanza kurejea. Asia, hebu ngoja tuone, hebu ngoja tupate furaha yenyewe ya mambo yenyewe yalivyokuwa uwanjani, lakini ligi yenyewe ama timu zenyewe zilikuwa zinashindana bila mashabiki. Hebu tuburudishe kidogo Fatuma Sabul, tuone mambo yalivyokuwa uwanjani, huku tukiwa na matumaini ligi kuu Tanzania bara kama alivyosema Rais Dr.
Naam.
John Pombe Joseph Magufuli itarejea.
Naam. Jamali, mimi ni kuache na hiyo mechi jana ilikuwa ni ya Borussia Dortmund hao.
Na nani?
Na huyo namuona kijana kutoka nchini Norway.
Hii ilikuwa anacheza Dortmund na nani?
Naam. Jana Dortmund sikumbuki walikuwa na nani, lakini tunaweza walikuwa wanacheza na Schalke 4.
Aho!
Naam, walikuwa ni Dortmund na Schalke 04.
Schalke 4.
Naam.
Jina lilikupotea kidogo.
Na kama unavyomuona kijana kutoka,
Sasa umeona hali ilivyo uwanjani palivyokuwa peupe kabisa.
naam.
Kwa hivyo Dortmund waliweza kushinda magoli 4.
Naam. Na unamuona Erling Haaland akiwa anaipaisha hiyo timu. Lakini kioja kikubwa zaidi kilikuwa ni nani Jamali? Ni swala la wachezaji wa Borussia Dortmund wale wa akiba kuwekwa katika hali ya kupeana nafasi. Na watu wanahoji kwamba baada ya kupeana nafasi mbona wakiingia uwanjani wanaenda kugusana na watu wengine.
Nakushukuru sana bosi.
Nashukuru sana Jamali.
Hatugusana.
Nakushukuru naye mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha hivi na kushuhudia timu ya Dortmund kwa weekend hii ikiwa imeshinda magoli 4. Hakika imekuwa vizuri sana. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Nikutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Asante.
Tafadhali kuwa makini sana na COVID-19 kwa sababu bado ipo.
Asante sana.